Sikia gisi wanavyoongea. E Kongomani, penda nchi yako. Papa Solution, tunakuwa na wakaaji na wanajeshi wengi ambao beko branche wanatamani kujua nani monjo mwe wanaweza kumuita mwanajeshi kupitia masemi zetu tunasikia ndani ya mji yetu ya Uvira. Vraiment tunakukaribisha ndani ya
Asante sana Machozi ya Simba. Unajua kushamba la miogo hawezi kavuna miwa, wala kushamba la kalanga hakuna siku banaweza enda kuvuna, baende tu bapande kalanga kisha banakuta keno balivuna citron pale, habiwezi kukutanana. Ni kusema kwamba kila mtu ana kipaji yake. Unaweza kaona mtu ni mvuvi, unakuta yeye ni expert kwa ile kazi, yani yeye achelewake kukamata samaki, na unakuta mwingine kungambo yenye naangalia mulimo, yeye akipanda mimea unakuta kabisa mimea imetoka mazuri sana. Na ndio maana mwanajeshi naye ana kipaji yake. Angalia hii miaka umefanya ndani ya kijeshi, Machozi ya Simba, na hii sisi ambao tunafanya na wengine ni tofauti sana, na ndio maana unaonaka mtu ambao yuko na ile kipaji ya kukuwa mwanajeshi unamuonaka tu, na mtu ambao anavamia kazi ya kijeshi tayari kwa macho tu utaona huyu alivamia kazi ambayo haiko yake, haiko kipaji yake hii. Na ndio maana kuna tofauti.
pale, unataka kusema nini?
Ndio kuna tofauti. Iko kama vile leo kukazi ya wazalendo. Muzalendo kila mtu iko nasema tu na mimi sinaweza kuwa mzalendo kesho. C'est facile kuwa mzalendo. Lakini benye banateseka na hii kazi ya wazalendo, ona wajua. Ulitoka tu ku prison juu unapata occasion ya kukamata bunduki na unakuwa mzalendo. Lakini kuko benye kazi ya kizalendo ambao banaishi mwabo miaka ya miaka na biko na ile experience. Hakuna maisha ya kupori utamdanganya, hakuna pori wala milima yenye hajui. Lakini wewe unakuwa kuvamia kazi ya uzalendo tu hapa hapa, unataka kujitia wewe unayua mingi kushinda bebalianza kazi ya uzalendo. No. Tunapasha kurespecter ba doyen. Meme mu armée banakwambia il faut kurespecter ancienneté. Mtu mwenye alikutangulia mkazi ya kijeshi, hata mko naye grade moya, unapasha kumheshimu tu. Lakini kama uko mwanajeshi mkamilifu wala mwanajeshi mkamili, hawezi kujua maana hii ambayo tumezungumza hapa. Na ndio maana unaona hata kwa ndugu zetu wazalendo vurugu imeingia, hata kujeshi. Unaangalia comportement ya soda mwe banaita kepar satade, bale bote ukiangalia comportement bo unaangalia huyu ni mwanajeshi tu, bale muforme haraka haraka, kwa sababu vile maragi yenye banatia mai mingi banaona hivi kuniko kidogo muuze bicarbonate mutie juu hivi haraka. Njoko kama vile formation ya bale anafanya formation accélérée, haiko formation kama hii si tulifanya ya une année 9 mois presque 2 ans mu centre, haiko kila mtu. Na ndio maana ukiangalia dalili ya bale unaweza sema hapa banastahili kurudia tena mu centre de formation. Ndio unaona ba mingi balibarudisha tena Kitona, baende tena baba former, abastahili kuwa wanajeshi. Na ndio maana hata kwa ndugu zetu wazalendo kuna wale ambao biko nafanya vitendo haviendani na kiuzalendo. Unakuta mbona hii ni tabia wizi, mbona hii ni tracasserie. Na ijapo muzalendo wa kweli ni mwenye anatiaka population à l'aise, kama iko ku barrière anakontrole tu mizigo basi unapita. Hapana hapa na pale tia ndagala hapa, hapa na pale tia mseza hapa, hapa na pale tu contrôler. No, mnakuwa na tracasser population kama vile mabariere zilikuwa Kalundu. Mtu anatoa mboga hapa, anatoa mboga hapa, mtu mwenye anarangua mbegeti ya ndagala. Sasa unakuwa pita huku mboga, pita huku mboga. Sasa yeye ataishi yeye na batoto naye anarangua tu kale kabumba kamoya. Ndio maana kiongozi alisema hamtapata tena silaha kwa sababu munition tulikuwa nabapatia ni ya distraction. Tuige tabia ya kiongozi kamama. Angala gisi ana maîtriser plaine de la Ruzizi. Lakini si hapa Uvira tunapenda tu masasi masasi. Muzalendo anakuwa anatosha chefu de secteur. Est-ce ile ni kazi ya muzalendo? Muzalendo anakuwa anaenda kuuliza ile taxe ni ngapi, leta hapa. Sio kazi ya muzalendo kulipisha taxe. Muzalendo hawezi kuwa deklara kwenda kuporwa gabi aanze kudeklare bunga kuboti. No.
Balisema FEC iko mu responsabilité ya wazalendo. Wakati kunatoka ile mafranga yote banairemettre ku FEC, FEC anatumia benye biko ku champ de bataille, benye biko Katokota na benye biko Kaziba. Bale bazalendo bebiko Bukavu banegabula katikati, eske abiko bazalendo sa mwe? Sa, tunabakilia tu distraction Uvira, tunasabu kwenda kupiganisha adui. Or que pa occasion ingali mingi sana kubazalendo, kwa sababu jeshi la taifa ingali mumiza condition, bazalendo biko mumiza neve. Ata sai mugundumuki asa tunaenda pika Katokota, tunaenda Kaziba, muko mumiza neve. Ile njo batu iko na sababu. Oh, Joseph Kabila iko naenda nje ya nchi, anarudia Goma, mnaema strategie iko nafanya atakuwa kuangusha Kongo. Mtu mwe bali murefule Angola. Amufatake information ya nchi. Sisi ni wakongomani halisi, atuogope Joseph Kabila. Sisi ni jeshi. Bakuye kwanza bakamate Uvira tuone kama batanzia wapi.
Même Papa Solution, wanaweza kubapitia parce que wakati bango napiga piga masasi ça va occasionner.
No, c'est comme si kuko wale ambao walikula rushwa ya adui, njo mwile malo wenge biko na profiter kupiga piga masasi. Wana zania kiongozi Rene, kiongozi Makanaki. Abiko bajeshi baleo, bale ni banajeshi kamili ambao banapigana mavita na mavita na balitumika pia kujeshi la taifa. Banayua discipline. Wakati jemadara na baita na bambia mutoe basoda yenu kuma port, kuma frontière, twende tuangalie adui kwenyeko tumupige. Comme ça kule frontière tuachie baraia na jeshi la taifa. Unazania wakati wale wa viongozi waliogopa, abakuogopa, baliheshimia tu kama huyu ni serikali na huyu ni komanda region.
EDD tulikuwa kubasaidia.
Sasa surtout ça. Sasa batu bengine banakuwa naita kuma radio kusema no, haitawezekana batoe bazalendo kuporo, haitawezekana batoe bazalendo ku frontiere. Ile inaonekana kama mnataka ingiza adui. Hii miaka yote hatukuingiza adui. Na ile kusema kama sie njo tuko, sie njo benye tulichunga Uvira, tusidanganyane wa ndugu zangu. Sie na Colonel Mundonga tulienda wapi? Tulianza vurugo kuanzia ku Plaine de la Ruzizi ya kukalme bale bakepar gise balikimbia. Benye balikula rushwa Bukavu kuanzia komanda region paka wa chini bote banafungwa biko Kinshasa kundolo. Lakini mimi na wewe hapa ambaye kepara alitukuta hapa, tulitwangana nabo hapa na bamwa balikimbia, balienda Kalemi bakabarudisha hapa. Hapa nako komanda secteur akabafukuza Runingu. Sasa unatanyambia ki adui aliingia hapa Uvira, si ndio tulimumaîtriser jeshi mlikuwa adui kana aliingia Uvira.
Du mensonge.
Apare hilo ingia masasi ya bakepara.
Du mensonge.
Non, qu'on se le dise, la vérité blesse, tusidanganyanye. Tunatadanganyana juu ya nini? Eh? Kuna wazalendo ambao balikuwa nashuka, balikuwa banatukuta si hapa. Eh? Juu ya nini mkongomani anakuwaka na roho mubaya sana na mkongomani akumbukake wema hata ndugu yake hata imoya. Leo kuna watu ambao biko na zarau jeshi la taifa 100%. Mnasabu kama mujeshi la taifa benye balikimbia ni batu wa Bukavu, lakini sisi ba hapa Uvira hakuna mwalitingizika. Parmi benye bana merite. TD alikuwa Burundi mu état de santé, alirudia hapa mchangamoto. Tulikuwa na Kapteni Papi, tulikuwa na Kapteni Juma, tulikuwa na nani na babiongozi mingi mingi ambao tulitia usalama hapa pamoja na wa ndugu zetu wazalendo ambao tulikuwa na kutana kutanana. Mie kwanza Mirage Papa Solution niko parmi ba victime benye balikuwa napigania sana juu ya amani. Sasa juu ya nini tunataka tu kusema mabaya ya jeshi la taifa, na ijapo sie tuko hapa na rushwa hatukuiona, na kusema kuangusha Uvira haiko ndani yetu tu, kwa sababu hatuna nchi mbili tunaweza kakimbilia zaidi ya nchi ya Kongo. Njole tunataka kuambia wandugu zetu mwe bale ambao mko napatia batu mawazo mbaya kuangusha ya kusema mulete fujo kati ya mzalendo na jeshi, basi tunawapikia aksanti, mfanye kenye mtaona, mupiganishe jeshi la taifa, lakini kuna siku tutapatiana sheria hapa kama huyu ni mtu mwalisema kweli maneno ambao balikuwa nasema, si ndio tulikuwa natia batu kuelewa. Parce que enye na kwa kuharibisha tena kikundi ya wazalendo, coordination zinapita bwingi. Mtu anajiita coordo hayapiganaka vita, hayaenda sur le champ de bataille. Lakini tuige mfano leo tunapoteza hayati Kamanda Rukumeta. Alipata masasi ku champ de bataille. Amkuona kikosi yake kuporo, amkuona kikosi yake ku frontière, lakini alienda nabo kuvita. Leo ukienda kwa hospitali general kuko bazalendo bebaliumia na masasi biko na tunzio. Sasa mwe juu ya kwenda kuremplacer bale nalomba nini?
Leo kama tuko nampatia heshima yake ya mwisho apumuzike salama, ni kwa kazi ambayo alitumika kwa kusoutenir Kongo na jeshi la taifa. Akaenda pata masasi sur le champ de bataille. Angalia honneur ambayo atapata. Sasa wewe baende kukamata kubwizi ukufe kubwizi, batakuzika na honneur kani? Tuache ile comportement na tuache kusaliri sura ya kizalendo na kusalire image ya FARDC. Nadhani ile ndio nitaka jibu.
Tusizarau wala tusiharibishe honneur yetu parce que unaweza piga chakula mzuri, mais une fois que inapatikana hata tonge kidogo ya petrol, ile chakula inaharibika. Nous avons fait de bon travail. Donc le Wazalendo ont résisté. Mais est-ce que tu as résisté devant l'ennemi? Est-ce que l'ennemi était ici à Uvira? Tu as capturé combien?
Kulikuwa ni bakepare ya kukua ba ennemi.
Tu as capturé combien de personnes?
Bakepare njo balikimbia ile boga, balanza pika piga masasi, bakatupa mabunduki. Sie mabunduki yetu si tuko nayo.
Et tu viens chez nous, tu viens chez FARDC pour demander ou quémander. Tu veux quémander des armes, des munitions. Voilà. Ah, alors, nous avons dit, tulisema ya kwamba mwanajeshi anakuwa développé na rigueur, anakuwa développé na savoir-faire, anakuwa na discipline.
Et puis komanda na kwa kuremarquer machozi ya Simba parmi ba viongozi ya wazalendo bengine biko ba traître. Banakuya kule na bunafiki, sasa banampatia nyeko nao besoin inakuwa kupiga piga mu quartier kupaniquer population.
Non, il vient là-bas chercher l'argent.
Non.
Banawaza wakiita bakule wanaenda kubeba franga, kumbe ni mipango ya kuweza kubuter ennemi. Kwa hiyo tulipenda pia Papa Solution atuambia yenye inaonesha ko ya vraiment donc il faut kuweza kushukuru batu bingine mwe tunakalaka nabo dunia abakwake na shukuru batu kumbe.
Richesse yetu sie bakongomani, roho mubaya. Uniambie tunafanya namuya yote ya kumaîtriser wanduku zetu, kubashauria kama population haiko adui yetu, ni nduku zetu, wazazi yetu, lakini biko naonesha tu roho mubaya.
Comment?
Wakati wewe unasikia jeshi kiongozi anasema no, mwache kwa hii mabarrières, tuache serikali afanye kazi yake, DGDA OCC mabureaux zote. Kisha wewe unaambia batu sie tutarudia pale kama ni kuharibika biharibiki. Mbosa binaharibika, benye batakuwa victime ni banani?
Est-ce que kukataza ya kamanda ya sekta wala ya komanda region iko mu intérêt za komanda secteur wala ya nchi?
Haiko mu intérêt yabo, iko mu intérêt ya population na serikali afanye kazi yake kama vile ile maservice yote ambayo ilikuwa natumika. Balikuwa naenda tu anasinyeka yeye anarudia atatumika kwenye bazalendo biko. Or que pas devoir yetu sisi wanajeshi na wazalendo ni ya kwenda sur le champ de bataille kupigana na adui. Na benye bangali na occasion muhimu négociation gisi biko na irepousser ingali bazalendo. Uliona balingia Bagira, balingia Kabare, balingia kule kote, ingali occasion yabo ya kusema ke tufanye nguvu tu récupérer parce que honneur ingali kubazalendo. Sasa bamoya abayajijua, abayue benye tukwamo. Or que pas hii kimya na hii tamor njo ngikuwa wakati yabo sasa ya kuonesha misukosuko kule kwa andama adui kule.
Bo Kaina
Angalia bale bebali resiri kwanza magari za adui.
na Abel.
Ah. Osali ndenge nyonso bazondima yote. Oh, sisi batu ya Uvira tunakula rushwa.
Masasi una
Uniambie kama vile ile kitendo ya Mboko. Juu ya kutoa chef de secteur, banaenda ita mkubwa bazalendo asema bamtoe chef de secteur. Masasi kila siku. Or que pas ni problème ya wa viongozi. Mairie ya nani ya Baraka ndio napasha simamia ile maneno. Sasa wakati bazalendo banaingia problème ya chef de secteur.
affaire coutumière, ministère affaire coutumière.
Est-ce que inatuangalia? Hata sisi jeshi hatuna même ya kutoa chef de secteur.
Kwa nini?
Ah. Donc tujishaurie sisi wazalendo, tujue devoir yetu ni nini. Tukue bashuja na tukue na histoire yenye tamarquer kama vile mulipata honneur ya résistance ya Uvira. Ingao kulikuwa wanajeshi kama sisi tulikuwa hapa jua kumaîtriser bakepare na nyinyi, lakini sifa ni yenu, mnataka kupoteza ile sifa. Ndio maana tunasema mikono ambayo likushangilia kesho inaweza kakushambulia. Sasa gisi kuna wale ambao biko natia wazalendo kuma esprit mubaya wa viongozi yabo jua kusema bashambulie jeshi la taifa, hakuna shida, lakini sisi hatuna nchi ambayo tutaenda hapa hapa Kongo tu.
Est-ce que uko na témoignage? Est-ce que uko na témoignage yenye inaonyesha ya kwamba kuna kuwa viongozi wengine?
Ndio tuko na bwana Amis alisema mabaya sana juu ya jeshi la taifa, na tulifata na kiongozi na bachemadari wote wawili walifata.
Oui.
Ule bwana Amisi gisi iko na tia wa viongozi wa wazalendo kwa erreur ya kusema kwamba tutaenda kuporo kurudisha wanajeshi na kufrontiere. Mbona balitosha na bajiere pale juu ya kusema kama nyinyi amustahili hapa tuache ma service, bakatia ba infanterie. Ni juu ya kusema kila batu bana kazi yabo. Sasa sijue juu ya nini. Njoo ile nitaka nijibie macho sasa.
Wala ndugu mpendwa, munafata Papa Solution parce que tulipenda Papa Solution alikuwa pamoja na commandant secteur, commandant région, walifata na tulifata sisi sote, mais chacun a ses attributions. Ndio maana tulipendelea Papa Solution atupatie hiyo mawazo na hiyo nyimbo ambao atupatia ni fundisho kubwa. Chaque fois commandement ya secteur opérationnel Sukola D Sud Kivu inapana masasi. Mais tunapana masasi dans le but que twende tupige adui, mais plutôt inakuwa ya kuzaga hapa, kuzerera nayo hapa, kupiga nayo masasi hapa, kuua ba population hapa. FARDC ile mataxe ambao watafanya wala bakiingiza makuta haitaenda ku bureau ya secteur. Aucun jour vous ne verrez jamais T4 aenda bebe hayo, amutaona T4 kwenda kubeba franga wala T aenda bebe franga, mais itaenda ku banque. Essayez aussi de consulter FEC yenu wala DGRAD, DGDI, ubaulize est-ce que FARDC inakuya kubeba franga hapa. Mais pourquoi weye mwenye unasema nitasaidia nchi yangu ipate amani, wewe ndio unapenda sasa ubomole le langage là kibaya kama kitakuwa kikuwe. Donc tu n'as pas l'amour. Na mzalendo njo anapasha kuonesha sens ya patriotisme. Voilà pourquoi nous avons dit que vous n'êtes pas des militaires. Un mzalendo, ce n'est pas seulement avoir des armes à la main. Non, nous l'avons même dit ça la fois passée. Ce n'est pas seulement avoir armes à la main qu'on va t'appeler mzalendo ou bien patriote. Hein? Il faut tuelewe bile bitu. Haikusema kama kusudi tuite batu baba itiwe kama wazalendo, il faut bakuwe na silaha kumikono. Non, kuwa na silaha kumikono c'est d'abord un processus. Ngisi nilisema hapa. Voilà Papa Solution, muda iko na kimbia. Unaweza kusynthétiser mada yetu kwa siku ya leo par rapport ya kukua soda, parce que le wazalendo veut être aussi qu'on les appelle de militaires alors qu'ils ne sont pas formés. Et aussi, tout le monde veut aussi qu'on le salue comme des commandants alors qu'il n'est pas, il n'a pas des ordonnances ou encore arrêté ministériel yenye inasema. Alors, ya pili, kuna kuwa bale beba kunaleta uchonganishi. Nini unapenda uambie wasikilizaji wetu ambao wanatufata kwa muda kama na hii kwa kuweza kumaliza kipindi yetu?
Asante Machozi ya Simba, enye mitaambia watu na wa viongozi ambao biko napana uchonganishi kati ya wazalendo na jeshi la taifa. Hii changamoto yote tuko amo itaisha na historia itabadilika, lakini mjue kama Mungu anasimama juu ya nchi ya Kongo. Wale ambao walitafuta mabaya juu ya nchi ya Kongo wote watawawa. Na
Pardon, papa Prêtre Jean Kalulu anarudia tena anasema pole sana na kazi ya kufundisha faida ya kuwa mwanajeshi.
Namshukuru sana kwa sababu yeye ni mpendwa wetu, anatufuataka kila radio ambayo tunafaa kipindi, anatufuataka sana, tunamshukuru sana, yeye ni mpendwa wetu kabisa.
Unaona kwamba muda inatimia, lakini watu wanaanza sasa kutumatuma message. Ndio maana tulipenda unatufata mbele wakati unatuma message yako, tutasoma hapa kusudi watu waelewe namna gani unaleta contribution zako.
Nadhani Machozi ya Simba tukifata kwa urefu juu ya kuambia wandugu zetu, hii muda tuko ni muda ya kutafuta amani na population, na ni muda ya sisi kwenda kupambana na adui ku champ de bataille, sio muda ya kutafuta mapolemiki, ma conflit inutile, kwa sababu sisi hatuko baadui ya wazalendo, wazalendo hayuko waadui zetu, lakini sisi tunapasha kwenda kuonesha sura ya kama sisi tunakuya jua kulibere migini yetu. Itakuwa sifa sana hata kwa ule population. Kama Mamadu alivuma sana na General Bauma Ilikuwa ni juu ya kusema balikuwa communion na population na bamaimai bale benye balikuwa nakuya kumsoutenir ngambo yake kwenye adui iko, banapiga banamuita adui iko ifasi, banamshambulia bote kwa pamoja. Ile ilikuwa sifa. Na kenye mimi naweza bambia bale banata zarau Rais Tshisekedi kwamba politiki yake iko mubaya kwa kuaccepter Uganda bakuye bafanye nini, no. Amuyajua profondeur ya politiki ya President Felix. Na amani yenye itaingia Mkongo ni amani ya miaka ya miaka, hakuna siku mtasikia tena risasi. Mwenye anatia bubichi andike date ya leo, tutaambianaka. Lakini sisi tufanye effort ya kutia usalama juu ya nini kwenye adui iko population biko à l'aise, lakini sie benye tuko na serikali tunapenda kila siku kulilisha masasi, kuvurugana entre wazalendo kwa wazalendo, entre jeshi la taifa na muza, juu ya nini? Juu ya nini? Hatuko maadui sisi wote tunazaliwa na baba moya mama moya, tunatafia nini? Tuache distraction na tuache bale bebiko na mafaida yabo personnel par rapport ya kukuwa na intérêt batu bote. Na salimu watu wote ambao walitufuata na wapenda sana, asante.
Tunasalimia Ajidan Chola Kalekeni na hata soldat de première classe Lameke wanatufata, Pretre Jean Kaluna jamaa lake wote, vraiment wale wote ambao wafata kipindi Ecole FARDC, tunasema il faut kujua nani njo soda kupitia comportement yake na mafunzo alipata, parce que kupitia mafunzo alipata ataonesha sur le terrain na ile itatupermettre. Et aussi tuache wakati tunaenda kwa commandant secteur, kwa commandant 33e région militaire, tunaongea kisha tunarudia, kunakuwa watu ambao wanaanza tena kukutéléguider, yaani weye hauna na décision. Cela va entraîner que une fois que unaenda ku secteur wanakufukuza parce que hauna na décision. Hapa ndipo tunafika mwisho ya kipindi Echo de FARDC. Mulifata wapashaji wa habari za kijeshi ya sekta ya operation Sukola de Sud Kivu. Mimi naitwa kwa jina la Adjudant Karako Dakaline Tade, nite machozi ya Simba, na tulikuwa pia na mwenzangu
Mirage Papa Solution. Banasema kiburi ya mwanaume ni bunga kunyumba, utatia kitoko na kuemea kupale barabara mrefu haikose kasorobo.
Merci. Hapa ndipo tunamaliza.